Huu mwaka we, Mama Samia utakufa, wacha mimi nikwambie, huu mwaka hutoboi.
Watanzania, tunajiandaa kwa maandamano makubwa. Naomba kila Mtanzania anisikilize kwa makini. Hizi hekaheka zote mnazoona wanaharakati tunafanya sio kwa ajili yetu tu, ni kwa ajili ya kizazi cha sasa na vizazi vyetu vinavyokuja. Mfumo wa nchi yetu umebakwa, nchi yetu imetekwa. Mimi na wewe hivi tunavyozungumza ni mateka ndani ya nchi yetu. Sasa basi, wakati tunajiandaa na maandamano, kila mmoja anafahamu kwamba hali ya utekaji, hali ya uonevu, hali ya mauaji nchini kwetu imeshika kasi kubwa sana. Sasa tuna hii kampeni tena, kampeni ya kuikataa Airtel. Asanteni sana Watanzania, mmeipokea. Tuna hii kampeni ya kupiga filimbi. Kila Mtanzania nunua filimbi yako, weka mfukoni. Hakikisha unatoka na filimbi, kwa sababu mpaka tunahisi kuna biashara hii nchi inafanya ya kuuza binadamu, kwa sababu watu wanaotekwa ambao taarifa zao hazitufikii ni wengi. Achana na hawa ambao tayari wana majina tunawajua. Kuna vijana wanatekwa ambao hawajihusishi kabisa na siasa. Sasa nunua filimbi yako, nunua filimbi, ikiwezekana nunua nyingi, gawia na mwingine. Acheni uoga wa kipumbavu. Hawa watu watatumaliza, wako very serious. Sasa adui yetu namba moja ni mjumbe wa nyumba kumi. Hawa mabalozi wa serikali za mitaa, wenye viti wa serikali za mitaa, askari polisi, askari magereza, UVCCM yeyote na viongozi wa CCM yeyote unayemjua akikatiza mbele yako, hawa ndio wanaoua Watanzania. Mjumbe ndiye anayekujua wewe, na sasa hivi wana utaratibu wao kwamba ukifika lazima ujitambulishe, wanachukua mpaka namba yako ya simu. Sasa hawa ndio wanaosababisha vijana wetu wengi sana kuuawa. Hakikisha una filimbi yako. Ukimuona popote piga filimbi. Piga filimbi. Filimbi ni ishara ya hatari. Watu watakuja pale. Hatuko salama. Hatuko salama. Hakikisha unamiliki filimbi. Mtu amekuja nyumbani kwako, usikubali. Askari ndio watuhumiwa namba moja wa mauaji yanayoendelea ya kimya kimya. Hawa ndio wanaua watu bila huruma. Wanawachukua vijana wetu, wanaenda wanawafila, wanafanya mambo ya ajabu. Tuna maumivu makali sana. Ukimwona askari yeyote, awe askari magereza, askari polisi, piga filimbi. Na ninyi ambao mtasikia filimbi, nifikeni pale mara moja. Kila Mtanzania awe na uelewa. Tunatakiwa tujilinde sisi wenyewe. Yaani tusihisi kwamba tunaweza tukapata muujiza wa mtu kuja kutuokoa. Hali ni mbaya. Kila Mtanzania mwenye uelewa anaona hali ni mbaya. Piga filimbi mama, piga filimbi baba, dada, kijana, piga filimbi. Hakikisha unanunua filimbi yako. Kuna zile filimbi za kama chuma zile zina ukipiga ile inasikika. Yaani hata kama wamekuja polisi wanakuambia sijui hodi sisi, au kabla hawajajitambulisha sisi ni polisi, uko ndani piga filimbi. Usifungue mlango ovyo. Sasa hivi mauaji yamekuwa ni mengi, na hawa askari polisi ambao wanavaa kiraia na wanaovaa uniform wamekuwa wauaji wakubwa. Piga filimbi. Piga filimbi, shout. Majirani zako watasikia, watakuja kukusaidia. Hawa washughulikiwe hao. Anapita mtu na kishati chake cha CCM, piga filimbi.
Ndio wauaji, ndugu zangu, hawa ndio wauaji. Wamepewa oda na mama yao waue Watanzania. Sasa sijui wanabiashara wanaifanya huko ya kuuza watu, sijajua. Tunajiandaa na maandamano. Kila Mtanzania anatakiwa ajue ni kwa nini tunaandamana. Wenyewe mnaona hali inavyoendelea. Katiba ile ya zamani ambayo ni mbovu haifuatwi. Katiba ya zamani ambayo ni mbovu haifuatwi. Tunataka katiba mpya.
Huu mwaka we Mama Samia utakufa, wacha mimi nikwambie, huu mwaka hutoboi. Hehe. Maandamano ni lazima, maandamano ni lazima. Na wacha niwaambie, ili maandamano ambayo tutaandaa mwaka huu, Mama Samia asije akadhani kila siku ni sikukuu kwake. Kuna siku itageuka iwe tena ni siku ya kilio kwake yeye, maana siku zote ameishi kutukanyaga kama Watanzania, amekanyaga kiasi cha haja. Lakini this year, mwaka huu, wacha kila mtu, mimi ningependa kila mtu aseme huu ndio ule mwaka wa Mama Samia ataenda. Kama hawezi akakubali mwenyewe akaondoka hapo, haki ikafuata mkondo wake, tutamuondoa. We will make sure Mama Samia muuaji, mkatili, mtekaji ameondoka kwa kinguvu. Sasa wacha ile ya kuambiwa sifuate sheria, watu wapate haki yao. Kama ni kusema, tumesema mpaka tumechoka. Na kama wewe uko hapo bado unaendelea tu kukaa kwa nyuma ya Mama Samia tu, uko tu. Na by the way, mimi namuunga huyu mkono vile amezungumza hivyo. Maadui wakubwa wa kuanza nao ni balozi yeyote wa Mama Samia, wazee wa vijiji, sijui nani, bora tu yuko kwa serikali ya muuaji, huyo ndiye wa kuanza na yeye. Hakuna haja ya kupembeleza, hakuna haja ya kukaa kila siku ni kukorogwa, ni kukanyagwa. Tumekanyagwa ya kutosha. Kama ni kulia, tumelia ya kutosha. Watanzania wamelia, wengine hawakushika wapendwa wao, wamelia mpaka sasa hivi, wengine wanaendelea kulia, maana hawajui miili ya wapendwa wao ilienda wapi. Lakini tumuonyeshe Mama Samia, sio kila siku ni sikukuu kwake. Siku ingine itamgeukia iwe ni matanga kwake. Mimi nimependa ule umoja ambao Watanzania wameanza kushirikiana. Sauti inapozungumza wanasikia kweli, lazima tuweze kuwajibika. Maana katika kutengeneza nchi iweze kuwa nzuri, sio mtu mmoja atakayeweza, ni kila mtu. Kila mtu akishaona kweli tumefinyiliwa, tumesumbuliwa, tumeteseka, asikie ule uchungu, ndio sasa tunaenda kupata ukombozi. Sio pale ambapo unapata wengine wanapuuza, wengine wanafuruta nyuma, wengine wanasema nenda nyinyi. Huu mmoja kama wenye nimeona katika kumake sure Airtel ina come down, huo ushirikiano sasa, kila mtu awajibike. We will make it. And I'm very sure Tanzania itakuwa huru. Kwa nini kila siku iwe ni mateso kwa watu? Hapana. Hiyo tumekataa. Mimi nimekataa. Na ninaomba iwe ni hivyo. Huu mwaka Mama Samia ashuke. Kama ashuki, ashukishwe. Mambo ni mawili.